Atakaporudi Nabillahi Isa alayhi salam, kutakuwa hakuna maisha raha kama mfano wake. Ardhi itaamrishwa kutoa khairi yake na mbingu itaamrishwa kushukisha khairi yake, na maisha mazuri hakuna mfano wake pindi atakaporudi Nabillahi Isa alayhi salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan, karibu katika kipindi Maisha ya Akhira. Mimi nafahamika kama Muhammad Shakombo, tupo na Sheikh wetu Sheikh Jamaluddin, na katika halaka yetu ya kwanza au kipindi chetu cha kwanza tuliweza tu kuahidi kwamba katika msimu huu tutaweza kuzungumzia kuhusu alama kubwa. Kwa hiyo sitoingia ndani zaidi, lakini wacha kwanza nimkaribishe Sheikh wetu. Assalamu alaikum, karibu Sheikh katika kipindi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan, nafurahi kuungana naye kwa mara nyingine.
Ni furaha kubwa kuweza kuungana nawe katika msimu huu wa tano ambao ni Ramadhani yetu ya tano tuseme.
Marhaba, walillahi alhamd.
Basi katika msimu au kipindi cha msimu huu ulizungumzia katika kipindi cha kwanza kwamba Rasulullah hakuwa anafahamu siku ya kiyama ni lini, lakini pia uliweza ukataja alama ndogo ndogo hapo awali, na msimu huu tumeahidi kwamba tunagusia alama kubwa.
Sallallahu. Naam, naam, naam.
Basi tafadhali uweze kutuelezea hizi alama kubwa ni zipi, au zilikuja vipi, zitakuja vipi? Tafadhali.
Bismillah, alhamdulillah, wa thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Katika halaka iliyopita tuliweza kufanya kama ambaye ni utangulizi, tukagusia yale ambayo tuliyogusia katika halaka iliyopita na kwamba kiyama itakuja, na inshallah msimu huu tutaangazia alama kubwa za kiyama, nazo ni alama 10 na zote zimepokewa katika hadithi moja. Hadithi yenyewe ni hadithi ya Hudhaifa ibn Usaid al-Ghifari radhiyallahu anhu iliyopokewa katika Sahihi Muslim, hadithi sahih. Asema Hudhaifa, ittala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alaina wa nahnu natadhakaru ay as-saa. Asema tulikuwa tumekaa katika kile kikao, sisi masahaba tulikuwa tupiga gumzo, na katika hali ya kuzungumza haikuwa maneno ya upuzi kama vile tunavyokaa sisi. Wao walikuwa wakizungumza juu ya kiyama na alama za kiyama na juu ya shida na tabu za kiyama. Asema akaibuka Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuona kwamba tupiga gumzo, akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma tadhakarun, mwazungumza juu ya nini, mkumbushana nini, muna nini? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akajibiwa akasema, qalu nadhkuru saa, wakasema e Mtume Mwenyezi Mungu, twakumbuka kiyama, as-saa.
No.
Na katika halaka iliyopita tulisema kiyama imekuja katika Qur'an zaidi ya majina 20. Moja katika majina ya kiyama, yaum al-qiyama, ni as-saa. Inna as-sa'ata la'atiyatun la raiba fiha. Wakasema nadhkuru as-saa, tunakumbuka as-saa, yani bimaana al-qiyama. Wakiwa ni wenye kukumbushana juu ya kiyama, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawapa faida kuhusiana na kiyama, akawaambia sallallahu alaihi wasallam, innaha lan taquma hatta taruna qablaha 10 ayat. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaambia haitawahi kusimama kiyama mpaka muone alama 10. Baada hizi alama 10 ndo kiyama kitakuja. Bimaana Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hakujua kiyama kitakuwa lini, lakini alikuwa yajua kwamba ina alama, na hizi alama mkiziona mjue kwamba kiyama kimekaribia. Na katika kikao hichi akawaambia kiyama haiwezi kusimama ila baada alama hizi 10, matukio haya 10. Akataja Mtume sallallahu alaihi wasallam alama 10, akawaambia innaha lan taquma hatta tarawna qablaha 10 ayat, haitawahi kusimama kiyama ila baada kuona alama 10. Fadhakara, akawatajia ad-dukhan, ad-dajjal, ad-dabba, tuluu ash-shams min maghribiha, wa nuzul Isa ibn Maryam, wa Ya'juj wa Ma'juj, wa thalathatu khusufin, khasfun bil mashriq wa khasfun bil maghrib, akhiru dhalika narun takhruju min al-Yaman tatrudu an-nasu ila mahsharihim. Akataja 10, akaeleza hizi alama 10. Ni nini maana hizi alama? Tutataja maana yake kisha tutataja dalili zake.
No.
Akasema Rasul sallallahu alaihi wasallam ad-dukhan. Ad-dukhan ni moshi, na tutafafanua kusudia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alama hiyo. Akataja ad-dajjal.
Na huwa Dajjal tutamwangazia kwa undani zaidi. Kisha akataja adaba, kuna mnyama ataibuka, na huyu mnyama atakuwa hayawani, atakuwa ni mwenye kuzungumza, na tutakuja tutaeleza atakuwa ni mwenye kufanya nini. Wa tuluu ash-shamsi min magharibiha, na jua kuibuka kutoka magharibi. Kawaida kila asubuhi jua toka kutoka mashariki, lakini mkiona siku jua imetoka kutoka magharibi na inashukia upande wa mashariki, basi mjue kiyama kitakuja, na kiyama haiwezi kusimama ila baada ya tukio hili kutokezea. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akataja wa nuzula Isa ibn Maryam, akasema atashuka Nabillahi Isa, kwa sababu sisi Waislamu tuamini ya kwamba hakuuawa, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubiha lahum, hakuuawa wala hakusulubiwa, lakini ni mtu aliyefananishwa naye akafanywa hivyo. Bal Allah subhanahu wa ta'ala asema bal rafa'ahu Allahu ilayhi, alimnyanyua akampeleka kwake. Kwa hivyo hii ni alama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiyama haitawahi kusimama mpaka pindi atakaposhuka Nabillahi Isa. Akishashuka kisha atatokezea yatakayotokezea, atakuwa ni mwenye kupambana na Dajjal na Yajuj wa Majuj, kisha atakuwa ni mwenye kuishi kwa muda miaka 7, mauti itamfikia, atazikwa kama vile walivyozikwa mitume wengine katika ardhi hii. Na sunna ya Mwenyezi Mungu, watu wote watakuwa ni wenye kufa. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, tumewaumba katika ardhi hii na tumewaumba kutokana na mchanga hii, na kisha mtakuwa ni wenye kurudishwa, kisha mtakuwa ni wenye kufufuliwa. Sasa sunna na ahadi ya Mwenyezi Mungu lazima itimie, ndio maana Nabillahi Isa alayhi salam atarudishwa. Kando na hayo, katika alama za kiyama aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Yajuj wa Majuj. Yajuj wa Majuj ni viumbe ambavyo ni wanadamu mwanzo, si wanyama, ni wanadamu kama sisi, lakini wako na sifa kadhaa na ni wengi katika idadi, na watakuwa ni wenye kuleta ufisadi katika ardhi, na tutaangazia kwa undani. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza alama, akawaambia kiyama haiwezi kusimama mpaka muone kwamba ardhi imemeza watu, na mtetemeko huu na ardhi itakuwa ni yenye kuingia chini katika ardhi, sisi tunaita sinkholes, itakuwa ni yenye kumeza watu. Sasa itatokezea matukio matatu makubwa, moja katika mashariki na moja katika magharibi na moja katika Jaziratul Arab. Mashariki ni East, hatujui ni China, hatujui ni India, hatujui ni wapi huko mashariki. Moja ni magharibi, hatujui ni Europa, hatujui ni Amerika. Na moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fi Jaziratil Arab, itakuwa katika Jazira al-Arab, bimaana hizi nchi ambazo ziko katika Khalij zinazokaribia Jaziratul Arab. Haya matukio tatu yatakuwa ni yenye kutokezea katika ardhi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ardhi itakuwa ni yenye kumeza watu sawani ya mashariki ya magharibi katika Jaziratul Arab, ni katika alama kubwa za kiyama, na kiyama haitasimama mpaka hii itokeze. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, japokuwa hizi tisa hajatueleza kwa utaratibu gani itakuja kwanza, gani ya pili, ya tatu, hakutueleza, lakini alituhakikishia kwamba alama moja hii ya 10 ndo ya mwisho. Akasema sallallahu alaihi wasallam, wa akhiru dhalika narun takhruju min al-Yaman wa fi riwaya takhruju min Adan. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika alama za mwisho za kiyama, alama hizi kubwa kubwa, ni moto ambayo itatoka kutoka Yemen, itakuwa ni yenye kuwafukuza watu, kuwasukuma na watu wakimbia ile moto. Na katika riwaya imekuja si Yemen peke yake, Yemen kama ni nchi, imekuja ni mji gani itatoka hiyo moto, nayo ni Adan, ambao leo tunaita Eden. Adan. Sasa hiyo Adan ndo moto itatoka katika mji huo katika Yemen, na itakuwa ni yenye kusukuma watu na watu wakimbia ile moto, na watu ili hali kumbe watu wanakusanywa katika ardhi ya watu watakapofanywa hisabu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa akhiru dhalika narun takhruju min al-Yaman tatrudu an-nasu ila mahsharihim, inafukuza na kuelekeza watu mpaka mahali ambapo kisimamo cha kiyama kitakapotokezea na pindi watu watakapofufuliwa. Kwa hivyo kwa jumla hizi ndo alama 10. Tukifafanua kidogo kuhusiana na hii moshi, alama hii ambayo imekuja katika mpangilio wa hadithi hii, lakini haimaanishi kwamba itafuatana hivi. Kwa mpangilio wa hadithi hii, kwanza amesema fadhakara ad-dukhan. Ad-dukhan ni nini? Ad-dukhan kwa lugha ya Kiarabu ni moshi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza juu ya hii moshi, na bali Mwenyezi Mungu ameeleza moshi hii katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala asema Fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bidukhanin mubin yaghsha an-nasa hadha adhabun alim. Allah subhanahu wa ta'ala asema isubirini, itakuja moshi. Ni moshi ambayo itakuja na itafinika na kila mtu ataiona, na itafinika mawingu, na watu wakiona watakuwa wengine washindwa kupumua, wasiokuwa Waislamu. Ama kwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu, Allah atajalia ni kama chafya wanachemua na ni mafua, lakini wale wengine watakuwa choked, watashindwa kupumua kwa sababu ya moshi kama hii. Na Allah amesema fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bidukhanin mubin yaghsha an-nasa hadha adhabun alim. Itakuwa ni sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mkiona alama hii basi mjue kwamba kiyama kimekaribia. Alama ya pili iliyotajwa katika hadithi hii kwa mpangilio wa hadithi hii, lakini haimaanishi ndio matukio yatakuwa hivi, ni ad-Dajjal. Ad-Dajjal ni kiumbe wa shari ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajajalia mtume kuja katika ardhi hii mtume yote ila aliwakanya watu wake kuhusiana na Dajjal. Katika alama hizi zote kubwa hakuna alama nzito kama ya Dajjal, na hujulikana kama Masihi Dajjal. Ad-Dajjal maana yake ni yule ambaye anayejaribu kufinika kitu, na mfano coated gold, imewekwa tu maji ya dhahabu kwa juu, lakini si dhahabu, sio? Sasa huwa Dajjal yakuja kuweka vitu kwa juu vya kuvutia, lakini mambo sivyo lilivyo. Na huyu Masihi Dajjal huitwa Masihi Dajjal kwa sababu jicho lake moja limefutika ama limekuwa lenye kuzibika na jicho moja. Haimaanishi kwamba ameumbika na jicho moja peke yake, la, macho yote mawili yuko nayo, lakini moja haoni nalo, na katika macho yake imeandikwa kafir. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuonya atakuja na miujiza na atapewa fitna na hakuna mfano wake. Atakuwa na janna yake na atakuwa na nari yake, lakini ile janna yake ni moto, ndo Dajjal amefinika. Anaifikiri katika wenye kumwamini kwamba yeye atakuja na vitimbi, mwisho atasema mimi ndo Mungu wenu. Atakuja na fitna kuonesha watu janna, atakuja na fitna kuonesha watu nar, atakuja na fitna kuamrisha ardhi itoe mazuri yake, atakuja na fitna yenye kuamrisha mvua ishuke, na itashuka kwa amri yake. Ni fitna. Na fitna hii kuna watu watakuwa ni wenye kufitinika na watamkubali kama Mola wao.
Naam, hii ni fitna kubwa sana, maana ni majaribio makubwa.
Ni majaribio ambayo hamna mfano wake, na katika alama hizi 10 hakuna yenye kutia hofu kama hiyo.
Naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia atakuja ni mwenye kudai kwamba yeye ni Mola wenu ndo Mwenyezi Mungu, lakini mjue ya kwamba Mola wenu si chongo, laisa rabbukum bi'awar. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam awakanya waumini na wafuasi wake katika umma wake ya kwamba Mola wenu si chongo, asije akaja huyu na fitna zake mkafikiri kwamba yeye ndo Mungu, si Mungu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kama ilivyokuja katika hadith ya Abi Huraira fi sahihi Muslim ya kwamba mmoja wetu anapokuwa ni mwenye kumaliza kuswali asitoe salamu ila amuombe Allah amlinde na fitna za huyu Masihi Dajjal. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha dua maalum ya kumwomba Allah tuepushe na shari zake na fitna zake, kama ilivyopokewa katika sahihi Muslim hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, muombeni Allah awalinde kutokana na shari nne.
Naam Sheikh, zuia hapo kidogo, utatuelezea baada ya mapumziko hizi shari nne ni zipi.
Naam.
Upo ndani ya kipindi Maisha ya Akhera, usiende mbali, kwani ndo kwanza mkoko na alika maua sisi kukutajia alama zile 10. Kwa hiyo usiende mbali. Karibu katika sehemu ya pili kwenye kipindi Maisha ya Akhera. Tuligusia kwamba kuna mambo manne ambayo mja anafaa kuomba ili kuweza kujilinda. Sheikh, tupatie dondoo.
Alhamdulillah, thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Kabla mapumziko tulieleza kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alitufundisha tuwe ni mwenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe na fitna ya Masihi Dajjal. Bali katika hadithi amekusanya mambo manne ambapo tutakana mimi na wewe na kila Mwislamu tumwombe Allah tuepushe na shari hizi.
No.
Useme Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Sasa katika kila swala kabla hujatoa salamu Wamomba Allah kuhifadhi kutokana na haya mambo manne.
No.
Na moja katika haya mambo manne ni fitna kubwa ambayo ni fitna ya Masihi Dajjal. Na hii ni alama ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja katika hadithi hii. Alama nyingine ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja ni adaba, na adaba tutakuja tutaeleza ni mnyama ambaye atakaibuka katika akhir zaman, pindi watu watapokuwa ni wenye kueneza ufisadi, na mnyama huyo atatoka Makka na atakuwa na uwezo wa kuzungumza. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa idha waqa'a alqawlu akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum, atatoka mnyama na huyu mnyama atakuwa ni mwenye kuzungumza na atakuwa ni mwenye kubainisha nani Mwislamu nani si Mwislamu. Katika alama ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja katika hizi alama 10, tumesema ya kwanza ni ad-dukhan, ad-dajjal, ad-dabba. Alama nyingine tuluu ash-shams min maghribiha, jua kutoka upande wa magharibi kushuka upande wa mashariki. Na kawaida tunajua kwamba jua linapochomoka linachomoka kwa upande wa mashariki. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza katika hadithi ya kwamba kiyama haitaibuka wala haitatokezea wala kiyama hakitasimama mpaka jua ibuke kutoka upande wa magharibi kushukia upande wa mashariki, ambapo si kawaida. Kawaida tumezoea jua inatoka upande wa mashariki na itakuwa ni yenye kuwa na maana yake ambayo tutafafanua kwa undani katika halaka za usoni.
No.
Katika alama ambayo pia Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametaja katika alama kubwa za kiyama katika hadithi hii, nuzula Isa ibn Maryam, kushuka kwa Nabillahi Isa ibn Maryam. Tunajua Mwenyezi Mungu ametaja katika Qurani kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimchukua na akamnyanyua, na kwamba Nabillahi Isa hakuuawa wala hakusulubiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuruhusu Nabillahi Isa uawe, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, na Nabillahi Isa atakuwa ni mwenye kurudi na atakuwa ni mwenye kufa na kufufuliwa kutoka ardhi kama ilivyokuwa sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naomba niulize, je, kuna aya yoyote ambayo inataja kuhusiana na swala zima la kurudi tena Nabii Isa alayhi salam?
Naam. Naam, imekuja aya katika suratu Zukhruf, Mwenyezi Mungu asema wa innahu la'ilmun lis-sa'ati fala tamtarunna biha. Katika qiraa imekuja wa innahu la'alamun lis-sa'ati fala tamtarunna biha, kwa hakika huyu Isa alayhi salam la'alamun ni alama ya saa, ya kwamba kiyama, na msio na shaka kwamba kiyama kitakuja. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha katika alama kubwa za kiyama ni kurudi kwa Nabii Isa alayhi salam. Alama nyingine Rasul sallallahu alaihi wasallam ametaja katika hadithi hii ambayo niliyotajia, hadithi ya Hudhaifa al-Ghifari radhiallahu anhu fi Sahih Muslim, ni kwamba wataibuka viumbe ambao hujulikana kwa jina Yajuj wa Majuj. Qalu ya dhal qarnaini inna Yajuj wa Majuj mufsiduna fil ard. Na visa vya Yajuj wa Majuj imetajwa katika Qur'an na wametajwa sehemu mbili, na huwezi kuzungumzia kisa ya Dhul Qarnain bila kugusia Yajuj wa Majuj, kwa sababu yeye ndo alikuwa sababu ya kuwaziba. Na hawa ni viumbe wako, wataibuka, ni wanadamu kama sisi. Alama zao Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametueleza, wana uso kama mitraka, mitraka ni kama nyundo, uso ambaye ni flat, na macho zao ni ndogo, na watakuwa ni wenye kutoka kuibuka upande wa mashariki, yani upande wa east. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alieleza kwamba watakuwa ni wenye kuleta ufisadi. Kwa hivyo inshallah itakuja wakati itakuwa halaka mahsus, tutakuwa ni wenye kuangazia juu ya kisa cha Yajuj wa Majuj. Na Yajuj wa Majuj hakutajwa katika Qur'ani peke yake, bali katika vitabu vilivyotangulia, hata katika Al-Injil, Biblia, wametajwa Yajuj wa Majuj. Katika alama za kiyama ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja katika hadithi hii, hadithi ya Hudhaifa al-Ghifari radhiyallahu anhu, ni kwamba thalathatu khusuf, ni ardhi kumezwa. Akataja khasfun bil mashriq wa khasfun bil maghrib wa khasfun bi jazirati al-arab. Hizi ni alama tatu. Ni kwamba ardhi hii itakuwa ni yenye kumezwa, sisi tunaita kwa lugha ya Kiingereza inaitwa sinkhole. Utaona ardhi yote imemezwa na ikaingia ndani, na si mtetemeko. Utaona sehemu mji mkubwa kama Nairobi yote imemezwa na ardhi, na itatokezea moja mashariki, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na itatokezea moja magharibi, Western Hemisphere, na itatokezea moja katika jaziratul Arab, katika nchi hizi za Kiarabu ambazo leo Khalij na mfano wake na Yemen. Sasa hatujui ni nchi gani bidhat, lakini ni katika sehemu hizo jaziratul Arab. Na kutokezea kwa ardhi kumezwa Kiasi hiki kubwa, ni kwamba machafu yatakapoenea, basi hii itakuwa ni sababu ya watu kumezwa na ardhi kumezwa. Bali Umm Salama radhiallahu anha aliulizwa, ya Rasulullah, e Mtume Mwenyezi Mungu, anuhliku fina salihun, je, tutakuwa ni wenye kuangamizwa na kuna waja wema baina yetu, ardhi itatumeza, balaa itashuka? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atasema naam, idha kathura al-khabath, machafu yakizidi yakikithiri, maovu yakizidi yakikithiri, mutabebwa na kumezwa wema na wasiokuwa wema, as-salihun wat-talihun, wazuri kwa wabaya, waovu kwa wema, watakuwa ni wenye kuangamia kwa mpigo mmoja. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alama ya 10 tumetaja katika hadithi hii ya kwanza, kulingana na mfululizo wa hadithi hii tumetaja ad-dukhan, tukataja ad-dajjal, tukataja ad-dabba, tukataja tuluu ash-shams min maghribiha, tukataja nuzul Isa ibn Maryam, tukataja Yajuj wa Majuj, tukataja thalathatu khusuf, khasfun bil mashriq wa khasfun bil maghrib wa khasfun bi jazirati al-arab. Sasa hizi tisa hatujui taratibu zao, lakini ya mwisho twajua, ambaye bila shaka katika hizi 10 ya mwisho kwa ushahidi wa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa akhiru dhalika, na mwisho katika alama ya 10 ya mwisho ni wa akhiru dhalika, mwisho wake narun takhruju min al-Yaman tatrudu an-nasu ila mahsharihim, ni moto itakayotoka kutoka Yemen. Na katika riwaya imeweza kueleza ni mji gani katika Yemen imekuja, wa narun takhruju min Adan, katika mji wa Adan, na itakuwa ni yenye kusukuma watu, tatrudu nnasu ila mahsharihim, itakuwa ni yenye kusukuma watu waende katika ardhi, msimamo wa kiyama, watu watakuwa ni wenye kuandaliwa kiletwa pamoja ili kiyama tarumbeta ipulizwe.
Naam, katika simulizi yako umeelezea kwamba jambo ambalo lina mwafaka katika alama hizi kubwa ya 10 ni kuchipuka moto kutoka Yaman.
Naam.
Huenda mtu akajiuliza pengine katika taratibu au mwongozo wa nambari, ipi ndio ya kwanza?
Kulingana na hadithi ya kwanza katika ardhi kutokezea katika alama hizi 10 ni kuibuka kwa Masihi Dajjal. Na Masihi Dajjal kuibuka kwake ndo fitna kubwa zaidi. Na tumeeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha tumuombe Allah tuepushe na fitna zake. Na kumwomba Allah kuepusha na fitna zake ni kwamba asitokee Masihi Dajjal na wewe bado uko katika ardhi, au akitokezea uwe mbali na yeye, au ikiwa utakutana naye usiwe ni mwenye kufeli katika mitihani. Na kuna sababu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ikiwa utakuwa hai na ikiwa utakuwa zama moja na Masihi Dajjal, kuna baadhi ya vitendo ukiyafanya utakuwa ni mwenye kulindwa kutokana na fitna zake. Na moja katika hayo ambayo itakuwa sababu ya Allah kukulinda ni mtu kuhifadhi aya 10 za kwanza za Suratul Kahf kama ilivyokuja katika hadithi. Bali baadhi ya ulama wana maoni ya kwamba alama ya kwanza ni jua kuibuka kutoka upande wa magharibi, lakini sahihi ni kwamba ad-Dajjal kuibuka katika ardhi ndo alama ya kwanza. Katika alama ya mbingu, alama ya kwanza ni jua kuibuka kutoka magharibi, kuwa ni yenye kuchomoka kutoka upande wa magharibi na kushukia upande wa mashariki. Hii itakuwa ni ishara kwa walioko mbinguni, malaika kujua kwamba kiyama kimekaribia. Ndipo ulama wakafasiri hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kueleza kwamba alama ya kwanza ni jua kuibuka upande wa magharibi kuchomoka. Imefasiriwa kwamba ni katika alama za mbinguni, ili malaika wapate kujua kwamba kiyama kimekaribia.
Ningependa kufahamu kuna muda gani baina ya alama moja hadi alama nyingine katika hizi alama kubwa.
Katika tofauti za alama ndogo ndogo za kiyama na alama kubwa kubwa, alama ndogo ndogo zinaweza kuwa masafa miaka 200 hata miaka 1000, lakini alama hizi kubwa kubwa zitafuatana. Kwa ushahidi wa hadithi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ruhusu ni kusomea hadithi hii, hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ayatu kharazatun manzumatun fi silk fa in yuqta as-silk yatba'u ba'daha ba'dha. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi aya 10 ni mfano wa tasbih, zimefatana. Ukikata hiyo tasbihi si zitakuwa zenye kudondoka. Kadhalika alama za kiyama hizi alama kubwa ni hivyo. Alama ya kwanza ikitokezea itafuatana ya pili, ya tatu, ya nne, bali kuna alama mbili zitatokezea katika siku moja.
Siku jua itakapoibuka kwa upande wa magharibi kuchomoka kuja kwa upande wa mashariki, siku hiyo hiyo atatokezea adaba, yule mnyama mwenye kuzungumzisha watu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametutanabaisha kwamba alama hizi zinafuatana, moja ikitokezea ya pili inafuata, na zinafuatana katika msururu namna hiyo. Ni mfano wa tasbihu kikata, kama vile itakavyodondoka na kufuatana, basi kadhalika alama za kiyama hizi alama 10 kubwa zitakuwa ni yenye kufuatana namna hiyo.
Na pengine katika kuja kwa Ad-Dajjal kutahitajika muda kiasi kwa yeye kuweza kutangamana na watu kabla alama zingine kutokea, ama itakuwa karibu karibu?
Kuibuka kwa Masihi Dajjal alama zishaonekana, bali ulama wa sasa wa zama hizi akiwemo Sheikh Ibn Baz rahimahullah, ambaye ameaga dunia, sema alama hizi ambazo tulizoziona ni kwamba Masihi Dajjal aweza kutokezea wakati wowote. Alama za Masihi Dajjal kutokezea zishadhihiri, na anytime, wakati wowote Masihi Dajjal atatokezea. Na hii ndo alama kubwa ya kwanza katika alama za kiyama.
Sijui ya pili nayo itakuwa ni alama ipi ambayo inafuatilia.
Kuna alama ambazo zitatokezea wakati mmoja: kutokezea kwa Masihi Dajjal, kisha kurudi kwa Nabillahi Isa atashuka katika ardhi, kisha kuibuka kwa Yajuj wa Majuj. Alama hizi tatu zimefuatana kwa mpangilio. Twajua ya kwamba baadhi za alama zitaibuka siku moja, mfano wa jua kuchomoza upande wa magharibi na kutua upande wa mashariki, na adaba, yule mnyama mwenye kuzungumzisha watu, kutokezea na kuibuka itakuwa siku moja. Na baadhi za alama twajua kwamba zitafuatana kwa mpangilio, mfano kwa kuibuka kwa Masihi Dajjal na kushuka kwa Nabillahi Isa alayhi salam na kuibuka kwa Yajuj wa Majuj. Hizi zitakuwa katika mpangilio na twajua kwamba ziko katika mpigio mmoja, bali twajua ya kwamba katika hizi alama kuna alama zingine ndogo za kiyama zitaambatana na alama hizi. Mathalan, kuwepo kwa Al-Mahdi na kuwepo kwa Nabillahi Isa na Masihi Dajjal na Yajuj wa Majuj, yote yatakuwa wakati mmoja. Na baada ya Yajuj wa Majuj, basi Waislamu watakuwa ni wenye kuishi maisha katika ardhi hii, maisha hakuna mfano wake. Atakaporudi Nabillahi Isa alayhi salam, kutakuwa hakuna maisha raha kama mfano wake. Ardhi itaamrishwa kutoa kheri yake na mbingu itaamrishwa kushukisha kheri yake, na maisha mazuri hakuna mfano wake pindi atakaporudi Nabillahi Isa alayhi salam.
Naam, pengine kwa niaba ya muda tungependa tu kuelewa katika kipindi kijacho tunagusia alama gani kubwa?
Kuibuka kwa Masihi Dajjal ndiyo alama ya kwanza kubwa katika alama 10 za kiyama, na kuibuka kwake ndio ishara ya kwamba kiyama kimekaribia, na kuibuka kwake ndipo ishara ya kwamba alama 9 zingine zinafuata, na kuibuka kwake ni alama ya kwamba kiyama kimekaribia.
Naam. Shukrani za dhati Sheikh wetu kuweza kutupatia dondoo ya alama hizi kubwa. Kwa hiyo katika msimu huu wa tano tarajia kuweza kuelewa kwa undani zaidi mambo haya 10 ambayo yanaashiria kwamba kiama kimekaribia. Ningependa kuchukua fursa hii kushukuru kikosi kizima kikiongozwa na nahodha wetu Muhammad Samo Bura kuhakikisha kwamba kipindi hichi cha maisha ya akhera kinakufikia katika hali mwafaka zaidi. Basi kama ilivyo ada na ahadi, kabla sijaondoka nikupe maneno ya kalamu yangu. Inatia hofu kuwazia siku ya kiyama ni lini. Inatia huzuni insani ukitilia shaka yakini. Inatia wasiwasi, ewe mja, hujiandai kwa nini? Tahadhari kabla ya hatari kufikia ukingoni. Maasalam.